Karibuni sana. Leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza shampoo ya nywele. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, niko Tabata Mwananchi, na vile vile tuna kampuni inayohusiana na uuzaji wa kemikali inaitwa Gawaza Brain. So kwa ambao wanapenda kujifunza vitu hivi na wapo mikoani, basi wanaweza kanipigia simu 0684863138, na walio Dar es Salaam wanaweza kufika moja kwa moja ofisini kwetu pale Tabata Mwananchi kujipatia hizi chemical mbalimbali za sabuni. Kama unavyoona muonekano wa duka hapo, ndo dukani kwetu na tunauza hizi chemical mbalimbali. Leo bwana tunatengeneza shampoo, lakini shampoo ambayo tunatengeneza ni ya nywele. Shampoo tunatengeneza ni ya nywele. Kwa shampoo za aina nyingi, kuna shampoo ya mbwa, kuna shampoo ya watoto, lakini leo tunatengeneza ya nywele kwa ajili kila mtu mwenye nywele anaweza kutumia shampoo hii bila shida. Na tunayotengeneza hii ni free from sulfate, haina sulfate, haikati nywele, haibabui nywele. Kila kitu ambacho nataka leo kutumia leo tunafanya. Tuna hatua kama tano hivi. Mwanzo kabisa niliyeyusha chumvi ile mwanzoni kabisa, kama uliona pale kipindi naongea nilikuwa ni chumvi ile niliweka humu. Then nikachukua slice nikatia ndani ya ndoo yangu, nikamix pamoja na chumvi. Note hiyo down, andika pembeni kwamba moja unayeyusha chumvi, mbili unachukua slice unatia ndani ya ndoo yako. Alafu baadaye chumvi yayuka ya mawe unakuja kuitia humu ndani ya shampoo yako na koroga. Namba tatu natia sulfonic acid kama ulivyoona hapo. Kuna wengine wanaweka sulfonic acid, of course ni sahihi, lakini leo sisi tumeweka sulfonic acid. Alafu naongeza maji yangu mpaka itimie idadi ninayotaka. Nilikuwa natengeneza lita 10, so natia maji yangu hapa mpaka itakapofikia ujazo wa lita 10. Hii video itaenda moja kwa moja kwa umakini zaidi, kila hatua utakuwa unaiona. Kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam unataka chemical za sabuni za aina mbalimbali, za maji, za kipande, shampoo, sabuni za chooni, sabuni za magadi, tupigie simu 0684863138. Na muda huu unaweka glycerin kama unavyoona hapo. Glycerin nitaweka robo ili kulainisha kiwango changu, and at the same time nitakuwa naongeza maji yangu kidogo kidogo kama hivi. Huwa hatuweki maji tunamimina tu, tunaweka kidogo kidogo kutokana na sabuni ijiunde vizuri au shampoo yetu ijiunde vizuri. Shampoo hiyo hapo imekamilika bila shida, bila shida yoyote. Vitu vitatu tu mpaka vitano: chumvi ya mawe, slesi, sulfonic acid, glycerin. Kazi imeisha. Sikuweka sodium sulfate. Alafu nikachukua rangi nikaweka na castor oil, nikaja kumalizia na perfume aina ya rose. Hapo nimeweka rangi ya kijani, baadaye nitaweka perfume aina ya rose. Nakumbushe hapo chini kuna tangazo limeandikwa duka la wajasiriamali Tabata Mwananchi, na namba za simu 0684863138. Hizo ni namba zangu. So anytime ukihitaji hizo vifaa unaweza kunipigia. Hiyo namba iko WhatsApp, na unaweza kaingia pia vile Instagram kwa kucheki kwa jina la Gawaza Brain. Kaingia YouTube kujifunza zaidi, video zipo kibao kwa jina hilo la Gawaza Brain. Hii perfume naweka ni Rose One, alichagua mwenyewe huyu dada ambaye nilikuwa nafanya naye hii kazi. Na sisi hatukuvaa maski wala gloves kwa sababu kemikali ambazo tulikuwa tunatumia leo zote zilikuwa zina ukali kama vile. Sisi haina shida sana. Sulfonic vile vile haina shida sana. Glycerin ndo haina kabisa shida, unaweza kata ukalamba. Chumvi ya mawe haizuru, wengine wanapikia. Thank you, mimi naitwa Mohamed Gawaza. Muonekano wa duka letu kama hivi unavyoonekana, tuna sulfonic, tuna stress, tuna sodium silicate, tuna chumvi ya mawe, tuna glycerin, tuna perfume mbalimbali, tuna CDE, tuna calcium hypochlorite, tuna sabuni ambazo tulishazitengeneza. Kama unavyoona tuna perfume haya Dettol, Apple, Lavender, Yomo, sodium sulfate zile pale, soda ash hizo hapo, tuna chumvi ya mawe pale chini, tuna perfume zile za nusu lita, tuna high calcium hypochlorite, tuna